Arsenal tulisema mshinde tu, lakini kikombe msiguze. Mshinde tu vizuri kila game mshinde, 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 lakini kikombe muachane nayo. Sisi tumewazoea na kushinda, mnashinda, mnashinda, mnafika mahali kikombe hamguzi. Nyinyi mshinde tu. Si jana mmeshinda. Mshinde tu hata mpige watu 10. Lakini kikombe msiguze. Kikombe ni ya wenyewe. Si Man City wako hapo? Eh? Si Bayern iko hapo? Si Barcelona iko hapo? Real Madrid iko hapo. Wenyeji kikombe wako. Nyinyi mshinde tu. Ai, atipiga Atletico Madrid 4-0. Lakini sisi kama mfano wa Manchester tutafurahia. Mnapiga hata Atletico Madrid 4-0 bana. Tulikuwa tunangoja sherehe ikuje, alafu sherehe inaharibika na ni second half. 4 goals second half bwana. Arsenal hata kama ni kushinda tu kusema hivyo. Yeah? Lakini jana mlikuwa na Griezmann. Kama mpira inagonga mtu inaingia. Futa Gyökeres na yeye. Yaani lazima tu mpira na mgonga tu inaingia. Ingine na deflect inaingia na ana celebrate. Sisi Manchester tukifunga bao deflect na celebrate. Sisi tunachananga nayo. Anyway, sijafurahia. Lakini sawa tu. Hayo utasikia kuna fan wa Arsenal mahali anasema ati tutachukua chambe, tumepiga Atletico Madrid. Na nini msidanganyike. Chambe iko na wenyewe. Simpatane na Barcelona muipige 4. Simpatane ama na Real Madrid muipige 4. Pana mimi nawaambia, eh? Nyinyi shindeni. Lakini kikombe mwachie wenyewe. Wenyewe kikombe lazima wachukue. Unaona Barcelona wametulia tu, hao wapigi mtu. Jana wamepiga mtu 6. Hawana haraka. Kikombe muachane nayo. Mshinde tu. Sasa hiyo unasikia tu fan wa Arsenal anajipea moyo, hii chambe ni yetu. Kama tunapiga mtu 4, nani? Mkae rada ni kubaya. Semjai win chambe tangu nini mwanza kucheza nini? Umeishinda chambe? Sasa hivi sijui kama ni 50 years. Hata nani? Mchunge sana. Chambe iko na wenyewe. Nyinyi tu mcheze tu, mcheze tu, mshinde kidogo, mshinde kidogo, mfike mahali muachilie iende. Fanya mnaachilianga tumewazoea.